Inakuwa vipi, inakuwaje? Mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli kwenye hii video ambayo imeweza kupostiwa, Zuchu na Diamond Platnumz wakiongea kwenye video call. Zuchu alikuwa studio akaamua kumpigia Simba, na hapa ni walipokuwa wakiandaa project yao ya wale wale. Naona bwana, na Zuchu akawa anamuogopa Diamond, anamwambia atamfunika kwa sababu Diamond verse yake yeye ni kali kuliko ya Zuchu. So nadhani tusikilize hapo kitu ambacho alikizungumza, ni wasogezee maoni ya watu
Mm.
Nyimbo yetu nzuri, sema tu sauti imenikauka, lakini kwenye hii beat najua utani. Hey. Basi hii dunia yako nimeingia kwenye chuo, lakini mdogo wangu Diamond umevamia mtungi wa vibwengo.
Hamna.
Napiga vesi sugunyo, napiga na kupiga kama ngoma. Diamond nakwambia, Diamond umeingia mtungi wa vibwengo, takupiga kama ngoma. Nimeshamaliza kuandika vesi yangu, nataka kuingiza lakini sauti yangu imekauka.
Nakujua chakua.
Nimeshamaliza. Sema vesi yako itakuwa kali humo jamani. Do
Oh, eti nitakufa kwa wewe utaishi milele, nipo sitafuta mbona nilikuwa mwenyewe.
tume. Bado bwana. Simbi na wewe. Simbi na wewe.
Tizo la shalasha tu. Najua anakuja siimba Bongo Flava muda mrefu nazipendaga Bongo Flava.
Simbi na wewe. Ukinikamia huimbi humu ndani. Maana haiwezekani, nataka kuua kipaji cha mtu nizike basi wewe anza.
Ah, nimefanya vitu vizuri.
Lakini hata ukianza kwa maneno hayo tu uliofungua.
Ah, ah, nianze vipi? Ah, ah, sasa ndo nini sasa?
Na.
kama ambavyo tunataka kusikiliza. Yakasa kwamba awa Zuchu anajiamini mpaka basi na nywele zake ujii bila wigi. Zuchu ni mzuri kweli kweli, walai tena. Kwa sababu kwamba nimejua wai Simba akakolea hapa. Wanaume wenzangu sio wavulana hapa, kuna sifa za wife material. Sijatoa siri nikafukuzwa kwenye kikao cha wanaume. Yasa kwamba Zuchu ni wa kienyeji kabisa, mashallah. Kwa sababu kwamba I do love this couple. Kwa sababu kwamba hana kope huyo kama ufagio wa Halloween. Yakaza kwamba sema Kazuchu bwana ni kazuri kweli kweli, uzuri upo kwenye macho yanavyotazama. Yasa kwamba anapenda tu huyu mdada anavyopenda uhalisia wake. Angekuwa mwingine hapo shajipiga filter hadi anaelekea kusahaulika sura yake. Kwa sababu kwamba Zuchu is so simple and humble. Love you so much Zuchu. Kwa sababu kwamba pia my Zuchu kuku wa kienyeji kabisa. Nani kasikia Sinja? Sinja imba Bongo Flava muda mrefu. Yakasa kwamba verse Sugunyo. Kwa sababu kwamba simchukii Zuchu ila bila makeup akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba I love you so much Zuchu, upo natural, hakuna mambo mengi, acha upendwe. Kwa sababu kwamba natural beauty Zuchu. Mtume, kwa sababu kwamba mwanamke na nusu huyo. Ni Zuchu chu chu. Kwa sababu kwamba huyu sasa ni Zuhura. Huyu akaja akasema kanaringa kenyewe. Nakupenda kweli kweli Zuchu, mimi napenda tu, ninapenda haya mambo. Kazuri kenyewe anasema kwamba na ni mdogo wake kweli, kwa sababu kwamba huyu ndo bibi ya Simba, mna uhakika Simba anashiba. Huyu akasema kwamba sijui mnisaidieje, Diamond Platnumz ameniblock aisee. Anasema kwamba anaumia kweli kweli tena bila kosa. Akasema kwamba shida ni shobo nyingi. My brother anasema fanya utoe ngoma bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba ndugu yangu uliyechoka kukaa nyumbani na hauna mtaji mkubwa wa kufungua biashara, njoo nikuuzie pajama kwa bei ya jumla ukauze 10,000 10,000. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ila cover la simu bwana. Kwa sababu kwamba anasemaje, sio bosi tena, amekuwa dogo. Huyu akaja akasema pia kwamba it's all about love. Huyu akasema kwamba napenda sana jinsi hanaga mambo mengi, yuko natural muda mrefu. Kwa sababu kwamba leo hii kumbe kawa dogo, sio bosi tena jamani, mapenzi haya. Kwa sababu kwamba Zuchu bwana ni mzuri akikaa natural jamani, ukweli usemwe kuliko akipaka makeup. Huyu akasema kwamba eti mdogo wangu Diamond. Huyu akasema kwamba kwani si mdogo wake kweli kweli.
Kwa sababu kwamba kweli ni mdogo wake, Zuchu ni mkubwa. Huyu akasema kwamba watu wa Grammy hao. Kwa sababu kwamba basi tuletee wewe, si uko na koromeo la kuimba. Kwa sababu kwamba ila Zuchu bwana ni mzuri akikaa natural jamani, ukweli usemwe kuliko akipaka makeup. Huyu akasema kwamba ama kweli wanawake wanafanana mpaka star anaweka cover la mdori. Ama kweli wanawake wanafanana mpaka star anaweka cover la mdori. Kwa sababu kwamba simu yako kwamba simu yako yake, cover yako yake, koma. Huyu akasema kwamba Zuchu ni mzuri sana jamani. Nani amejua verse ya Diamond? Kwamba nani amejua verse za Diamond ni mbili? Huyu akaja akasema pia kwamba huo una shoot hivyo hivyo na vinywele vyako mwaya ndo unawaka zaidi. Kwa sababu kwamba na wakitoa kinyimbo kibovu bila hata na wakatoa kinyimbo kibovu bila hata haya. Kwa sababu kwamba kwani Zuchu ana ukurutu, maana anajikuna kuna kichwani muda wote. Huyu akasema pia kwamba story fulani hivi ambayo unatamani iendelee, watu wanaishi vizuri na wapenzi wao. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje Zuchu na kujikuna du, huwa hujali kabisa, upo mbele ya kamera wala nini. Anasema kwamba ni kujikwarua tu. Huyu akaja akasema kwamba dada mkuu Zuchu, naomba msikilize vizuri anachokuambia baba mkuu Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba tumeni full video, mbona mimi napenda kumuona Zuchu eti versus Sugunyo. Haya bwana.
Mm.
Nyimbo yetu nzuri, sema tu sauti imenikauka, lakini kwenye hii beat najua utani. Hey. Basi hii dunia yako nimeingia kwenye chuo, lakini mdogo wangu Diamond umevamia mtungi wa vibwengo.
Hamna.
Napiga vesi sugunyo. Napiga na kupiga kama ngoma. Diamond nakwambia, Diamond umeingia mtungi wa vibwengo. Takupiga kama ngoma. Nimeshamaliza kuandika verse yangu, nataka kuingiza sauti yangu imekauka.
Nakujua ndo chakua.
Nimeshamaliza. Sema verse yako itakuwa kali humu jamani. Do
Oh, eti nitakufa kwa kwani wewe utaishi milele.
tume.
Nipo sitafuta bwana ndikwa mwenyewe.
Bado bwana. Simbi na wewe. Simbi na wewe.
Tizo la shalasha tu. Najua kwa hiyo siimba Bongo Flava muda mrefu nazipendaga Bongo Flava.
Simbi na wewe. Ukinikamia huimbi humu ndani. Maana haiwezekani, nataka kuua kipaji cha mtu nizike basi wewe anza.
Ah, nimefanya vitu vizuri.
Lakini hata ukianza kwa maneno hayo tu uliofungua.
Ah, nianze vipi? Ah, za ndo nini sasa?
Na.